Leo ngoja tuongelee kidogo kuhusiana na Fred Ngoma, kiungo mpya wa klabu ya Young Africans. Mimi binafsi, ubora wa Fred Ngoma upo katika eneo la kuzuia nafasi, zonal marking. Sio mzuri sana kwenda kufanya body contact au zile migusano katika eneo la kuwania mpira, sio mzuri sana. Sasa sio mchezaji ambaye unaweza ukamwona kama Yusuf Kagoma ana migusano mingi, hapana. Yeye ni mtu ambaye atafanya zile zonal marking. Nafikiri mfano mrahisi ni jinsi ambavyo Khalid Aucho alikuwa ana operate katika klabu ya Young Africans, lakini pia ana passing ability nzuri. Hiyo ni kitu ambacho ni silaha yake kubwa. Composure akiwa na mpira mguuni ni moja kati ya silaha yake kubwa zaidi, na ni kitu ambacho kama timu inahitaji kuprogress mashambulizi kutokea katika eneo la chini, Fred anaweza akaisaidia sana timu kutoka katika eneo la chini, hasa kwa mfumo wa wawili mmoja, yani pembe tatu shape, masenta baki wawili, then ni kiungo mmoja ambaye anasimama juu kuweza kusambaza mipira kutokea katika eneo la juu, lakini pia ni press resistance. Yani press resistance maana yake ni mchezaji ambaye hata akipresiwa hana papara, yani yeye sio mtu wa kupanic kwamba atabutua mpira, hapana. Composure, anaondoka kwa urahisi. Kwa hiyo hapa Young Africans, passing ability, long balls ni mzuri sana, short passes ni mzuri sana, lakini katika eneo la kwenda kugusana katika kuwania mipira ni ngumu sana kumuona anafanya zile zonal mark. Energy ya kucover eneo kubwa la uwanja hanayo. Kwa hiyo hizi ndo small details ambazo binafsi nimeziona kwa Fred Ngoma, kiungo mpya wa Young Africans ambaye anaweza katika eneo la defensive midfield.